Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna a'dhama nnasi ajran fi salati ab'aduhum ilayha mamsha, kwa hakika watu ambao wana ujira zaidi katika swala zao ni wale watu ambao wanatembea kutoka majumbani kwao kuja kwa ajili ya swala. Faabaduhum, na kila wakiwa mbali zaidi hawa wanapata ujira uliokuwa bora zaidi. Walladhi yantadhiru salata hatta yusalliaha maa limami, na wale ambao baada ya kumaliza kuswali wanasubiri mpaka watakaposwali pamoja na imamu. Adhama ajra min alladhi yusalliaha thumma yanamu, wanakuwa bora zaidi kuliko wale ambao wataswali baada ya kumaliza kuswali watarudi kulala. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelezea watu ambao katika kuswali kwao wana malipo bora zaidi. Watu hawa wa aina mbili, malipo yao katika swala zao yanakuwa bora zaidi. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anaishi katika nyumbani kwake, halafu yeye anatoka na miguu nyumbani kwake kwa ajili ya kuja msikitini kuswali, na kila nyumba ikiwa mbali zaidi, huyu malipo yake ni bora zaidi. Kwa hivyo tunahimizwa hapa kwamba tutembee na miguu. Mtu utoke nyumbani kwako umeshatawadha, halafu unakuja msikitini. Kila unavyotembea hatua zako zile unapata malipo kwa ajili ya kuja msikitini. Na mtu wa aina ya pili hapa wanazungumziwa watu wenye kuswali swala za usiku. Ni mtu ambaye kuna watu ambao wanainuka kuswali usiku saa 8, saa 9, mtu anaswali akimaliza anarudi analala. Huyu anapata ujira wake wa kuinuka kuswali swala za usiku, lakini anayepata malipo bora zaidi ni yule ambaye ataswali akimaliza atasubiri. Kwa hiyo kinachoshauriwa, inuka saa 10, saa 10:30, swali, fanya adhkari zako mpaka kuadhiniwe, swali sunna yako, kisha nenda msikitini. Lakini yule anayefanya hivyo na yule anayeswali akalala, huyu anayechelewa akakaa macho akasubiri mpaka alfajiri, malipo yake ni makubwa zaidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafanye yale yenye malipo zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe malipo yaliyokuwa bora. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.